To my channel. And also press this bell icon.
Kuwa wanachama na kulipa ada zetu.
Vigezo ni vipi mtu akitaka kujiunga na Unbeaten? Nini kinazingatiwa zaidi?
Lazima tumsajili kuwa mwanachama wa Yanga.
Hiyo ndio kigezo cha kwanza.
Kikubwa sana. Ajisajili kuwa mwanachama, alipie kadi yake 29,000.
Baada ya hapo
Baada ya hapo tunamsajili kuwa mwanachama wetu wa tawi.
ni vigezo gani sasa nataka kuwa mwanachama wa tawi la Unbeaten?
Vigezo, hatuna vigezo vikubwa sana, zaidi tu kwamba wewe tunataka kujua kwamba wewe ni mwanachama kweli wa Yanga, na kama mwanachama kweli wa Yanga lazima uwe na kadi ya wanachama wa Yanga. Sisi tunakukaribisha vizuri sana na tuna umoja na upendo. Waliopo nadhani wanaenjoy sana kwa kuwa tawi la Yanga Unbeaten Fans. Kuna mambo mengi sana, tuna ushirikiano wa kutosha na vitu vingine mbalimbali.
Kuna stories zinasema matawi ya Yanga hawapendani. Kwa namna ambavyo watu wanavyoji brand. Matawi yamekuwa mengi sana Unbeaten na nyinyi branding imekuwa kubwa, mna t-shirt zenu, kila Yanga inapoenda watu wataona bango la Yanga, iwe nje iwe ndani ya Tanzania watu wataona bango la Yanga. Hizi story ni kweli?
Hapana, kwa kweli labda kwa matawi mengine, lakini sisi tuna upendo na amani sana, wala hatuna chuki na matawi mengine. Yes.
Lakini mnafanyiwa fitna.
Sababu fitna zipo za hapa na pale, lakini sisi hatujali. Sisi tuna focus na timu yetu, tuna focus kusupport timu yetu inakoenda, na pia kama ikicheza ndani, ama mambo mengine sisi hayatuhusu. Sisi tuna focus kusupport timu na club kwa ujumla. Basi hayo mengine, vita ni kubwa.
Lakini vita ni kubwa. Kila mmoja anataka kuwa namba moja.
Kila mmoja anataka kuona yeye ndio mkubwa sana kuliko mwenzie. Kwa hiyo sisi hatupendi sana kujiona wakubwa sana kuliko watu wengine. Sisi tunaheshimu mdogo na mkubwa. Yes.
Uongozi wa Yanga unakusupport kwa kiasi gani?
Inatusapoti, inatusapoti sana sana.
Umeona timu yako, umeona usajili, unazungumziaje katika michezo uliyocheza hii miwili ya mechi za kirafiki za kimataifa?
Timu iko vizuri sana na nawapa hongera sana viongozi wetu. Nampa hongera sana rais wetu Engineer Hersi, amejitahidi sana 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 kuleta wachezaji wazuri mpaka leo unaiona Yanga. Yanga ya msimu huu ni tishio kubwa sana. Yaani Yanga msimu huu, subiri tuone.
Usajili gani umekuvutia zaidi?
Mimi usajili ulionivutia sana ukweli. Dube. Dube amenivutia sana.
Kwa nini Dube?
Mtu na nusu yule. Wewe unamuonaje?
Lakini majirani wanasema majeruhi yule.
Hapana wewe. Yule mtu sasa hiyo tarehe 8 ataenda kuwaonesha kwamba yeye ni nani.
Anaenda kupiga kwenye mshono.
Pale pale.
Anawajulia wale.
Pale pale anawajulia, si unajua? Pale pale.
Yanga sasa hivi inaonekana mpo kwenye kilele cha furaha na mna timu inayofanya vizuri. Wiki moja nyuma hapa ni kama mmeingia kwenye kashikashi. Kama Mzee Magoma aliwashtua wananchi, mmelala sana, mbona mmepoa wananchi? Mzee Magoma akashtua, vipi nyinyi huko kina Angel, mbona mmelala sana? Ilikuwa ni wiki ya namna gani?
Kweli ilikuwa ni wiki mbaya, lakini sisi kama wananchi tulijipa imani, tukajua uongozi wetu kwa makini sana. Kwa hiyo jambo litafanywa kazi.
Mkaona ametumwa huyo.
Huyu bana mzee yule alituvuruga kiukweli. Mimi alinivuruga sana, nilishindwa kulala siku hiyo.
Mzee Magoma huyo alikuchanganya sana.
Alinichanganya sana kiukweli sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mengine yanaendelea. Tunaona sasa hivi asikiki tena mzee Magoma.
Trend yake imekwisha.
Imeisha, kwisha.
Hamjamjibu ndo maana.
Kwisha.
Angel, wewe ni mwanachama lakini ni kiongozi kwenye tawi la Unbeaten. Kurejea kwa Haji Manara, miaka miwili alikuwa kifungoni, sasa yuko huru na ametangaza kurejea kwenye majukumu yake ya kuisemea Young Africans. Unazungumzaje kurejea kwake, lakini pia hii nadharia iliyokuwepo kwamba Haji anaweza kufanya kazi na Ally Kamwe au Ally Kamwe anaweza kufanya kazi na Haji, maswali yamekuwa mengi sana. Na bila shaka naye pia maswali hayo unakutana nayo kutoka kwa wajumbe wako na watu ambao unawaongoza. Unazungumziaje hili tukio zima?
Kweli sisi tunamkaribisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu kifungo chake kimeisha. Sasa hivi anaweza kufanya lolote. Lakini siwezi kuzungumzia sana kuhusu Ali nani Haji Manara. Hilo ni swala la kiuongozi. Uongozi ndio utaamua kwamba afanye kazi kitengo gani au ni vipi. Yes. Lakini sisi tunamkaribisha, bado tunampenda.
Ahmed Ally anasema mnazidi kumuongezea timu, hamumwezi, iko peke yake, nyinyi huko mnajazana.
Aende zake naye huyo. Yeye asubiri tarehe 8 tumpige kwenye mshono kwanza. Na mnaye sana. Pale pale.
Ubaya ubwela.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Kwa Kibu ipo kwenu kwani?
No comment.
Kule kaondoka na hela za watu, watu wanamtafuta.
No comment.
Au rasta gani mnazitambulisha siku ya mwananchi?
Wewe utulie, hiyo ni surprise.
Kibu Dennis Prosper.
Surprise.
Kwa hiyo hela kule mtawarudishia hela zao.
Surprise jamani. Tusubiri surprise tarehe 4. Yes.
Rasta hapo. Watu wajiuliza rasta gani?
Maana sasa wapo wengi jamani. Kwa nini Kibu?
Watu hawaelewi.
Watulie sasa, watulie waone mambo mengi yanakuja.
Mmemchukua mkandaji.
Hapana.
Mkandaji hamumtaki. Lakini pale si anacheza mkandaji winga moja.
Jamani, jamani, hapana, tujamsajili jamani.
Komenti yako kwenye jezi za Simba. Kwa sababu zenu tujaziona. Malizeni maneno kabisa.
Hutaki.
Wakija zamu yao sasa muache na wazungumze.
Lakini mimi wewe mwenyewe unalijua kabisa sheria ngoja haijawahi kukosea hata siku moja. Jezi za Yanga ni kali sana sana sana. Wewe una misimu yote tunavaa jezi nzuri, jezi quality. Jezi wewe jezi zao umeziona. Kwanza jezi yenyewe imeandikwa Sanda. Kweli?
Kwa nini mmeng'ang'ania kwenye sanda? Mbona pale kuna Mo, kuna Mbeti.
Sanda, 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 sanda. Ile neno sanda. Sio Sunderland, sanda.
Si kifupi cha Sunderland.
Wewe. Bwana angetafuta hata logo fulani angeweka pale, lakini sio kuandika sanda.
Lakini wenyewe wamefurahia na wanatamba nazo.
Sawa, acha watambe nazo.
Nyinyi tu ndio inawauma. Wananchi ndo mmewapa jina Sanda FC. Mnawafatafata.
Si watani? Lazima tuwachokonoe.
Mwambie neno moja mtani kuelekea tarehe 8.
Ajipange vizuri. Ajipange vizuri. Kikosi chetu sisi tunakiamini sana. Jeshi la msimu huu sio kama la msimu uliopita. Kuna vitu vimeongezeka yani. Kwa hiyo pale kwenye 8 waongeze 8 zingine.
16.
16 hizo.
Kwa Simba atafunga 16.
16. Tena siku itakuwa siku ya nani 8 8 hiyo. Aha. Wajipange.
Simba hilo sajili vijana.
Kuna sisi sasa tutajionea hiyo tarehe 8 kati ya timu ya vijana na wavulana.
Na nyinyi wazee. Wanasema nyinyi wazee.
Sisi vijana, wao wavulana, tutaona.
Kwa nyinyi sio wazee.
Sisi wazee bana, sisi vijana.
Sasa wanasema Ucho ana miaka 40, Chama na miaka 45.
Hao wamesema wao sasa cha kuzaliwa wanacho. Hawana.
Kukosekana kwa Ucho kwenye tuzo, Yanga mmejisikiaje?
Kwa upande wangu mimi nimejisikia vibaya, lakini ndio wenyewe walivyopanga. Sina comments nyingi kusema kwamba kwa nini hajapata tuzo. Mimi sio mpangaji wa tuzo.
Lakini natamani Faisal awe mchezaji bora.
Wewe naye, mimi nazungumzia wachezaji wangu tu, hao wengine mimi hawanihusu.
Tanzania hamutaki.
Zungumzie timu yangu.
Aziz Ki awe mchezaji bora.
Nitafurahi sana. Akiwa mchezaji bora Aziz Ki nitafurahi sana.
Kwa chukua mfungaji bora, mchezaji bora.
Vyote tuchukue sisi.
Angel, wakaribishe watu ratiba ya Unbeaten ipoje baada ya leo ambayo mmezindua kuelekea katika wiki ya mwananchi? Je, matukio yataendelea ama utaratibu uko vipi?
Baada ya kumaliza bonanza hapa, jioni tutakuwa tuna party maeneo ya Sinza, nyumbani, panaitwa Nyumbani Lounge. Yes, tunawakaribisha wanachama wote wa Yanga Africa na wapenzi wa Unbeaten wajumuike na sisi tu enjoy kuelekea wiki ya mwananchi, na tuendelee kujisajili. Tujisajili kwa wingi kuwa wanachama wa Yanga na kulipia kadi zetu.
Kama mjisajili ndo mnamsajili Aziz Ki.
Hajui sisi tunavyozidi kulipa kadi zetu na kujisajili ndio tunapata hela kuwalipa wachezaji. Sasa wewe unakaa tu huko unaanza kusema oh, mchezaji anacheza over yule, wakati wewe hata kadi ya wanachama huna.
Alafu unasema mwana wewe mwana Yanga.
Unajiita mwana Yanga kadi huna? Hapana.
Alafu unasema unaipenda Yanga.
Hapana, sio kweli. Mchongo ni kujisajili. Kadi bila malipo ni mzigo.
Kadi bila malipo ni mzigo. Angel amemaliza hivyo, ni kiongozi ama mwenyekiti wa tawi la Yanga Unbeaten 49 ambayo waliwahi kuipata msimu wa mwaka 2020-2021. Ilikuwa ni historia nzuri na kumbukumbu nzuri kwa vizazi hadi vizazi. Mengi tumezungumza naye, alikuwa mazuri yachukua, unahisi amekukera, mabaya, machafu, amekuzingua, mambo ya sanda na vitu vingine, mwachie mwenyewe, atajua wapi anapeleka. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.
Letu siku ya leo. Hivyo napenda kumkaribisha mgeni wetu kutoka makao makuu akimwakilisha mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel. Ana jambo kidogo ataongea hapa. Karibu.
Asante sana. Yanga oye! Yanga oye! Kwanza kwa jina naitwa Hafidh Salehe. Nadhani wengi hapa mnanifahamu. Ambao hawanifahamu, mimi nilikuwa meneja zamani, nimehudumu pale kama team manager miaka mingi kidogo, baadaye nikawa mratibu, lakini baadaye uongozi ukaniona wanipeleke ofisini nikashughulikie na mambo ya wanachama. Kwa hiyo niko na Ibrahim Samuel ambaye ndo mkurugenzi wetu, tunashirikiana kuhusu wanachama. Ibrahim Samuel mkurugenzi wetu ameniagiza hapa nije nihudhurie kwenye bonanza lenu. Kwa kweli nimefurahi sana. Timu ya netball kwanza niipongeze, na football vile vile. Goalkeeper wetu Diarra yuko wapi? Kwa hiyo nawapongeza sana jamani. Hii yote hii ni kwa sababu ya upendo. Nafurahi sana, nimeona upendo kweli kwenye hii group lenu la Unbeaten. Kwa kweli nimefarijika sana. Kwa kweli na hapa vile vile tunahamasisha kwanza kuna vitu viwili. Kuna siku ya mwananchi ambayo tunaomba sana mje kwa wingi familia, kwa sababu ni kama kitu chetu kile jamani. Kwa sababu unajua wenzetu wanatubeza sana kwamba nyinyi hamjazi uwanja. Kwa hiyo kwa kupitia nyinyi tunaomba mtuhamasishie watu wote, familia hii ije pale tuujaze uwanja. Alafu vile vile kuhusu ulipaji wa kadi, tulipe kadi zetu ambao wale ni wanachama, na vile vile tunatafuta wanachama wengine ambao wataingia kwenye group, kwa sababu unajua mpira sasa hivi ni gharama sana. Unajua mimi nilikuwa meneja siku nyingi, timu ilikuwa vibaya sana wakati huo, ilikuwa vibaya. Huwezi kusafiri na ndege kwenda Mwanza, mnasafiri na gari siku mbili. Kwa hiyo jamani, nawahamasisha sana, naomba tulipie kadi na tutafute tena wanachama wengine, tujaze tuwe wengi. Kwa haya machache nadhani nimefarijika sana, na washukuru sana kwa kunialika au kumwalika mkurugenzi wetu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana.